Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waheshimiwa meza kuu kwa ujumla, ndugu yangu Simba Mbaruku Kayaga, diwani wa kata ya Mnyanjani, wazee wangu na waasisi wa mtaa wa Kwanjekanyota, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wazazi na wageni waalikwa, mbele yenu ni mwenyekiti wa serikali ya mtaa wa Kwanjekanyota. Nipo na nimewatumikia kwa muda wote ambao nilipata ridhaa, lakini mwakani inshallah kwa utaratibu ninamaliza jukumu langu hili na kukabidhi kijiti kwa ambaye nitampendekeza. Nimuombe Mwenyezi Mungu na kushukuru mpaka hapa niseme alhamdulillah. Ndugu wazazi, kilichotukusanya hapa ni watoto wetu. Nikiungana na mzungumzaji aliyekaa Ustadh Elias amesema watoto ni neema. Kwa hiyo Waswahili nao wanasema mwana umleavyo ndivyo akuwa. Ukimlea mtoto vizuri atakuwa vizuri, na mtoto ukimweka tu basi alelewe na mazingira, basi atafanana na hayo mazingira. Kwani Mtume anasema hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Ametoka mzungumzaji amesema hawawi sawa ambaye kasoma na ambaye hakusoma, hawa watu ni tofauti. Kwa hiyo ni waase. Mwaka jana nilisimama hapa nikazungumza habari ya kuwasimamia watoto, na mwaka huu alhamdulillah Mungu amenipa neema, nimefika hapa pia niwasisitize wazazi. Imefika mahala hata mzazi ukimpa laana mwanao haimpati, kwa sababu wewe mwenyewe hukumsimamia mtoto katika misingi ambayo ni bora. Umemwacha mtoto kaishi na kakua kimazingira, lakini huenda walishika wapiga titi lako wewe, labda kama hukunyonya, lakini zaidi ya kunyonya kuna mambo mengine, ndugu zangu. Na kunyonya huko tukumbuke pia ni kibarua tu hicho, kunyonyesha mwanao. Kama hamdai mishahara kwa baba zao ya kunyonyesha, basi turudi madrasa na tukaulize walimu. Ndugu zangu, mwenyekiti wa serikali ya mtaa ndiye mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mtaa. Tuwasimamieni hawa watoto. Mwisho wetu sisi tukiwaacha hawa, tumeambiwa idha mata ibnu adama qata'a amalu illa min thalatha. Katika vitu vitatu ambavyo ataviacha mwanadamu atakapokufa, mtoto mwema. Kwa hiyo twendeni angalau na watoto 50, basi uache hata kama ni mmoja mwema unayetarajia siku moja atakaa sehemu akuombee Mungu. Kwa hayo machache niseme asanteni.